Wekundu wa Msimbazi Simba kushuka dimbani kesho kipiga dhidi ya Dodoma Jiji FC mishale saa 12 na nusu za jioni. Kubwa zaidi ni maandalizi yao kuelekea michezo hiyo, ambapo makocha pande zote mbili wamezungumza, lakini pia maafisa habari wa pande zote mbili wamezungumza nini hasa wanakihitaji katika mchezo huo wa kesho. Kocha Fadlu Davids amezungumza na kusema kwamba kwenye maandalizi ya kuelekea mchezo huo wanahitaji kuwa imara zaidi kwenye nyakati tofauti, ikiweza kuzuia vizuri ili kutoruhusu bao na kushambulia kwa ubora na umakini mkubwa ili kupata mabao na kushinda mechi. Lakini pia kwa upande wa kocha wa Dodoma Jiji FC ameweka wazi kwa upande wake anaitazama Simba na Dodoma Jiji kama ni timu ambazo hazina utofauti mkubwa. Tunazungumzia Simba ambayo imeshinda michezo mitatu yote ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikikusanya pointi 9, lakini pia ikifunga mabao 9 kunako kikosi hicho na kuondoka na clean sheet kunako michezo yote mitatu. Huu ni mchezo wa nne kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Dodoma Jiji wanaitazama kama ni mshindani wa kawaida kwa upande wao kwa namna ambavyo wameweza kuzungumza, lakini kwa upande wa kocha pia wa Dodoma Jiji FC ameweka wazi namna ambavyo anaitazama Simba na kuona kwamba viwango ambavyo ako navyo Simba na yeye havina utofauti mkubwa, hivyo wako tayari kwa ajili ya ushindani kuelekea mchezo wa hapo kesho. Mambo yako hivyo, pande zote mbili tayari wamejiandaa vyema kuelekea hiyo michezo ambayo wataenda kucheza hapo kesho, kila mmoja akiwa na matumaini ya kuhakikisha kwamba wanaenda kuondoka na ushindi kunako michezo yote ambayo wameweza kucheza. Dodoma Jiji tunawazungumza ambao tayari wameweza kupata ushindi mmoja kutoka sare ya michezo mitatu, lakini pia kuweza kupoteza, lakini bado kocha na matumaini makubwa katika huo mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba pia wanaondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Maoni yako ni yapi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.